Karibu sana kwenye chaneli yako ya ajira. Leo tunakuletea uchambuzi kamili wa tangazo la kuitwa kazini lililotolewa na Sekretarieti ya Ajira tarehe 2 Julai 2025. Kama ulifanya usaili kati ya Julai 2024 hadi Juni 2025, video hii ni muhimu sana kwako. Ni nani wameitwa? Tangazo hili linawahusu waombaji waliofaulu usaili kwa kada mbalimbali. Orodha inajumuisha pia wale waliokuwa kwenye database waliopangiwa vituo vyao vya kazi. Wanapaswa kupakua barua zao kupitia akaunti zao kwenye Ajira Portal na kuripoti na vyeti halisi. Nini cha kufanya mara baada ya kupangiwa? Ukiona jina lako limeorodheshwa, hakikisha unafanya yafuatayo. Ingia kwenye akaunti yako ya Ajira Portal, namba 1. Namba 2, pakua barua yako ya kupangiwa kituo cha kazi. Namba 3, nenda na barua moja, nenda na barua pamoja na vyeti halisi hadi kwa mwajiri wako mpya. Namba 4, hakikisha unaripoti ndani ya muda uliowekwa kwenye barua hiyo. Tips za samani. Usikose kuwasiliana na ofisi husika mapema kabla ya siku ya kuripoti, hasa kama una maswali ya kiutawala au usafiri. Kada na majina maarufu. Tutapitia baadhi ya kada zilizopata ajira nyingi kama walimu wa masomo mbalimbali. Kwa hiyo nafasi nyingi imechukuliwa na walimu. Walimu wa masomo mbalimbali, maafisa kilimo, maafisa ugavi, maafisa wa afya na ustawi kwa jamii, wauguzi na madaktari wa meno. Kwa mfano chini ya halmashauri ya mji Kasulu zaidi ya waombaji 20 wameteuliwa, ikiwa ni pamoja na mhandisi wa ujenzi, afisa mazingira na walimu wa shule ya msingi. Ikiwa jina lako halipo usivunjike moyo, hii haimaanishi kuwa hujafaa, bali nafasi zilikuwa chache. Endelea kuomba nafasi mpya zitakapotangazwa. Hakikisha unaboreshwa CV yako na kuwa tayari kwa usaili unaofuata. Asante kwa kutazama. Kama umefaulu, hongera. Kama umefaulu, hongera, hongera sana. Kama bado, endelea kujifunza na kujiandaa. Usisahau ku-subscribe, kulike na kushare video hii ili iwafikie wengine wengi. Pia kama una swali tuandikie kwenye comment section. Asante.